Semaji la Geita Gold. Kikosi kimefika uwanjani, kipi kinachoendelea hivi sasa?
Ya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunaendelea vizuri. Timu iko hapa kwa ajili ya mazoezi ya mwisho wanafanya hapa kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa. Lengo kubwa ni kuhakikisha mchezo kesho unakuwa mchezo mzuri, unakuwa ni mchezo ambao unatupa matokeo tunayotaka. Kwanza kama sehemu ya uongozi tunaamini vijana watakuwa katika hali nzuri ya kupambana, watoe kila ambacho wako nacho kulingana na maelekezo ya technical, wafanye kila ambacho kinastahili, na baada ya hapo watakuwa hapo kwenye msingi mizuri ya kiushindani, kwa sababu huu ni mchezo mkubwa, ni mchezo wenye tension kubwa, ni mchezo unaohitaji utulivu. Kwa hiyo tunaamini utakuwa ni mchezo ambao ni mkubwa kwa maana ya kiushindani ndani ya pitch, lakini mengine yote yanabaki kuwa ya kiufundi zaidi. Sisi tunaamini tutakuwa tuna kila sababu tu ya kuhanikiza vitu vya nje ili viende sawa.
Ni duru la pili, lakini mechi ya kwanza na mnakutana na Simba Sports Club. Itakuwa ni mechi ya aina gani?
Mechi ngumu. Mchezo wa kwanza tulipoteza pale Dar es Salaam. Hatutaki kuonyesha udhaifu ule pia. Hatukuwa bora sana katika mchezo ule, hatukuwa katika kiwango bora sana kwa maana ya tuliingia mchezo wa kwanza timu haina muunganiko uliosawia, lakini pia pre-season yetu kidogo haikuwa katika kiwango kilichostahili kwenye idara ya kiufundi. Kwa tunaamini wakati huu wametukuta katika wakati mzuri wa kiushindani sana. Timu ipo katika wakati mzuri, momentum yake iko sawa, kwa ushindani utakuwa mkubwa, ushindani utakuwa bora zaidi, na hatuna tatizo lolote kwenye namna ambavyo mchezo huu utakuwa. Kwa ninachokiamini hazitakuwa alama tatu nyepesi kwa upande wetu kuzipata dhidi ya Simba, lakini tunaamini wao pia hawawezi kukutana na alama tatu nyepesi kwetu. Sisi tuna nafasi zaidi ya kupata matokeo katika uwanja huu kuliko wao wanavyofikiria. Msimu jana walipata sare hapa, tunaamini msimu huu hata sare wanaweza wakaikosa vile vile. Tuko tayari kwa ajili ya kupambana, tuko tayari kwa ajili ya kuhakikisha tunapata matokeo mazuri katika mchezo wa kesho.
Msimu wa 2021-22 ndio ulitafsiri Geita Gold kumaliza katika nafasi nne za juu ikiwa katika duru la pili. Duru hili la pili mmelianza, yapi hasa ni malengo ya Geita Gold?
Kwanza tupo katika misingi mizuri ya malengo yetu ambayo tumejiwekea. Tulisema tumalize first round, kwa maana round ya michezo 15 mwanzo tukiwa tuna alama 20 plus, na hilo limefanikiwa. Tunaamini tena round hii tunataka tumalize michezo 15 tukiwa tuna alama 25 plus. Maana yake ukijumlisha tunaweza kumaliza mpaka na alama 50. Hiyo ni level ya juu katika ushindani. Tunaamini tabaki na alama zetu za juu. Unaweza kuwa hata katika nafasi mbili ama tatu za juu kiushindani. Kwa hiyo sisi tupo katika malengo yale yale, hatujapoteza, lazima tubaki kwenye nafasi tano za juu, na huo ndo mpango wetu sisi kama taasisi. Sasa ni si tu kwa maneno, lakini lazima tuweke mbinu, tuweke mikakati na tuweke njia rahisi za kufikia hayo malengo, na njia yenyewe ni kushinda kwenye kila mchezo ambao tunakutana nao. Ratiba yetu si salama sana, kwa maana si nyepesi sana. Tunaanza na Simba kesho, tutafuata Azam, tutakwenda Kagera, kisha tutamaliza na Singida Big Stars kwa michezo ya hapa karibuni.
Singida Big Stars.
Kwa hiyo ukiangalia unagundua ni ratiba ngumu, tunahitaji ushindani na tunahitaji kushinda kwenye kila mchezo.
Naam, nikirudi kule kule kwa upande wa nafasi nne za juu, tumeona msimu huu mlipata nafasi ya kushiriki shirikisho, lakini mkatoka katika hatua za awali kabisa. Vipi mikakati ikiwa pia mtafanikiwa msimu huu kumaliza katika nafasi nne za juu kushiriki michuano ya kimataifa?
Yeah, of course lazima tuseme msimu jana pia kwetu sisi kwanza ilikuwa ni faraja. Haikuwa rahisi sana kushiriki, ilikuwa ni mara ya kwanza. Timu inakwenda ligi kuu kwa mara ya kwanza, timu inapata nafasi nne za juu kwa mara ya kwanza, timu inashiriki michuano ya kimataifa kwa mara ya kwanza. Kwa lazima exposure isingekuwa kubwa sana. Tofauti na msimu huu, kama tutapata nafasi ya kwenda kimataifa, exposure yetu tayari ishakuwa kubwa. Tushajua mianya ya kupita, njia za kupita. Wanasema Waswahili, unapotea tu wakati wa kwenda, wakati wa kurudi huwezi kupotea. Ndivyo ambavyo itakavyokuwa. Hatujapotea sana na amini hatutapotea tena katika msimu huu. Tutabaki kwenye wakati wetu mzuri wa kupambana na kushindana, kuanza katika misingi ya nje, lakini pia katika misingi ya ndani, kuwekeza vizuri na kutengeneza mikakati ambayo sasa iwe ni ya kiushindani kiuhalisia. Ndani ya uwanja utulivu ongezeke, lakini pia nje ya uwanja mambo mengine yaende sawa, ili tukamilishe mipango yetu na tufikie malengo ambayo tumekubaliana kama taasisi mpaka kufikia mwisho wa msimu huu.
Mchezo huu wa Geita Gold dhidi ya Simba Sports Club wanakosekana wachezaji wawili, George Mpole, Saido Ntibazonkiza. Pengine timu inaweza ikapata athari yoyote kwa kukosekana kwa wachezaji hao kimatokeo?
Of course, athari ya wachezaji Saido pamoja na George unaweza usizungumze sana, kwa sababu mwisho siku scenario huwa zinatokea, na ili zitokee lazima kuwe kuna sababu. Kwa kutokuwepo kwa hawa watu kunatengeneza picha nyingine ya kiushindani zaidi kwenye timu. Kuna nyakati hawakuwepo na timu ilifanya vizuri, kuna nyakati wamekuwepo na timu imefanya vizuri. Kwa nyakati hizi hawapo tena, kwa lazima timu iendelee kufanya vizuri. Sasa ili ifanye vizuri lazima kuwe kuna ushindani ambao uko sawa sawa. Wachezaji tulionao ni zaidi ya 30 ambao tayari wako kwa wamesajiliwa na club. Wote wana nafasi ya kiushindani, wote wanaweza kupata nafasi na wakafanya vizuri tu. Performance haziwezi kulingana mchezaji na mchezaji, klasi haiwezi kulingana ya mchezaji na mchezaji, lakini katika level moja ya kiushindani mnaweza kufikia malengo.
Kwa tetesi za Saido Ntibazonkiza kumalizana na Simba Sports Club kwa upande wa Geita, hizi habari zina ukweli kiasi gani?
Tunaona ndio kuna yapo yanayozungumzwa, ndio hilo linasemekana hivyo. Kwetu sisi nadhani sehemu ya kiutawala, ili tuzungumze lililo jema, lazima tuseme nia ipo ya hawa watu, lakini pia ni mchezaji mzuri ambaye kila club ikiwekewa ofa mezani haiwezi kugoma kukubali, haiwezi kugoma kuacha kuchukua Saido, kwa sababu ni mchezaji ambaye improve kwenye kila eneo, exposure yake, uwezo wake uwanjani, namna anavyoonyesha discipline yake na maisha yake halisi tu ya kawaida ya uwanja na nje ya uwanja, hawezi kushindwa kupata huduma yake. Lakini kwetu sisi tunaamini, tunasubiri tuone documentation ikiwa imekamilika, tutasema sasa hili limekamilika na mpango wake uko hivi, uko hivi na uko hivi. Hicho ndio kikubwa.
Tukimzungumzia Saido ni mchezaji wa aina gani hasa, mkimtoa yule Saido wa upande wa pili alikotoka na Saido wa Geita Gold tunayemzungumzia hivi sasa?
Of course ukimuona ndani ya uwanja, nje ya uwanja, ni mchezaji mwenye njaa ya mafanikio, bado ana matamanio ya kucheza. Yani football kwake bado inampa hamu. Ni tofauti kidogo na wachezaji wengi ambao nawaona, anaweza akafika kwenye level fulani ya kiumri na asiuone tena mpira kama sehemu ya thamani yake, lakini bwana ni tofauti kidogo kwake. Naona kama bado ana shauku sana ya kuucheza huu mpira. Ukiangalia ni kwa sababu pia anajitunza, anajilinda. Ni mmoja wa wachezaji ambao binafsi nimeishi nao, nimewaona, tumekaa nao. Ni mmoja wa watu ambao wana discipline sana kwenye maisha yao ya kawaida ya nje ya uwanja. Kwa hiyo ni jambo ambalo hili linatoa tafsiri halisi kwamba na ndio maana kaishi muda mrefu kwenye career ya football. Pengine ni kwa sababu ya kuendelea kujiheshimu, kuheshimu career yake, kuheshimu kazi yake na kuamini hapa ndipo ambapo pamemfanya yeye tumfahamu kama Saido, na atengeneze fedha nyingi kupitia football na washawishi vijana wengi pia kufanya kuona mpira wa miguu ni mpira wenye bahati kama sehemu ya football itakuwa.
Naam, kesho mchezo utachezwa katika dimba hili, Geita Gold dhidi ya Simba Sports Club. Unawaambiaje mashabiki wa Geita Gold?
Kwanza tunaamini mashabiki ni watu muhimu sana kwetu sisi. Waje kwa wingi, wajitokeze kwa wingi, waje katika wastani mkubwa wa kiushindani, waje wakiamini kwamba tuna kila sababu ya kupambana. Uwepo wao uwanjani unafanya klabu ifanye vizuri pia. Tunaamini wakijitokeza kwa wingi na watasaidia timu ifanye vizuri zaidi katika mchezo wa kesho. Promise ni kubwa, hamasa ni kubwa, watu wanatamani kuona mchezo wa kesho. Kwa hiyo kikubwa kilichoko hapa ni kuja tukuishuhudia Geita Gold wanacheza dhidi ya Simba. Lakini kingine zaidi hata viwango vya shabiki kuingia uwanjani ni vya kawaida ambavyo Mtanzania mwingine anaweza kumudu. Shilingi 5,000 mzunguko, lakini pia jukwaa VIP B shilingi 10,000 na VIP A shilingi 20,000 ambazo Mtanzania anaweza kupata na akaja akashuhudia mchezo kesho. Kwa kikubwa waje mapema, ukate tiketi mapema kuondoa usumbufu, milango itakuwa wazi kuanzia saa 4 kamili asubuhi.
Shukrani sana semaji.
Okay, asante.